Wa runinga ya Citizen, siku ya leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 2019, ni matumaini yangu u mzima na uweli wa afya. Ikiwa leo ni siku maalum ambayo ni siku ya Jumapili, nimekuandalia mengi hapa meza ya habari, ikiwa ni nitakupeleka andi kwa yaliyomo. Rais wa Taifa Uhuru Kenyatta katika kipindi chake cha mwisho aamua kupigana dhidi na ufisadi. Siku za huduma namba kukamilika siku ya jana. Sakata ya dhahabu bandia zafanya siasa kuchacha baina yake naibu wa rais William Samoei Ruto pamoja na kinara upinzani. Kiongozi wa mama katika jimbo la kaunti ya Meru Kawira Mwangaza aomba ushirikiano dhidi ya kuendeleza taifa letu la Kenya. Kinara upinzani pamoja na naibu wa rais wapiga siasa za mwaka 2022. Mkuu wa chama cha Yela Mheshimiwa Mpuru Aburi amsukumia gavana wa Meru Kiraitu Murungi wakishirikiana na Seneta Mithika Linturi mkuki wa kao moto. Kinara wa filamu za Kiswahili hapa nchini Mr. Harun Chogai amuunga rais wa taifa Uhuru Kenyatta dhidi ya kupigana na ufisadi. Na hayo ndiyo yaliyomo. Rais wa taifa Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kusema ya kwamba atashirikiana katika Wanakenya ili kupigana dhidi ya ufisadi, ambapo rais wa taifa Uhuru Kenyatta amesema ya kwamba la ziada kipindi chake cha mwisho ni kupigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya, ambapo rais wa taifa Uhuru Kenyatta amesema takriban ya viongozi walioongoza taifa la Kenya ikiwemo maseneta wa kaunti pamoja na magavana washirikiana na yeye dhidi kupigana na ufisadi, ambapo amesema kama kunaonekana kuna taarifa yoyote ambayo inaonekana pahali kazi haziendi sawa, aweze kutaarifiwa mara moja dhidi ya kulainisha katika kipindi chake cha mwisho. Siku ya huduma namba, mtazamaji wa runinga ya Citizen, siku ya huduma namba kukamilika siku ya jana, ambapo Wakenya wengi walilalamika wakisema ya kwamba siku ziweze kuongezeka. Hii ni baada ya wiki moja kuongezewa na mkuu wa usalama nchini hapa nchini Dr. Fred Matiang'i, ambapo ameweza kuongeza wiki moja baada ya huduma namba kujadilishwa katika nchi yetu ya Kenya, ambapo Wanakenya wengi waliweza kukasifu. Ikiwa siku ya kwanza huduma kutangazwa rasmi, makasisi pamoja na wachungaji wa Mungu walikasifu mradi huo wakisema ni alama ya kishetani aina alama 666, ambapo rais wa taifa pamoja na naibu wa rais walikasifu mradi huo wakimuonya Wakenya wengi kuambia huduma pamoja na ushetani haiwezi kulainika kabisa, ikiwa wanaonya Wanakenya kushirikiana na wale watu ambao wafurahii Kenya yetu iweze kusonga na mbele. Nikiendelea na taarifa zetu, mtazamaji wa runinga ya Citizen, nikiwa sakata ya dhahabu bandia zafanya siasa kuchacha baina yake naibu wa rais William Samoei Ruto pamoja na kinara upinzani. Hii ni baada ya rais wa taifa Uhuru Kenyatta kuonya siasa akisema ya kwamba mwaka huu 2019 ni mwaka wa kutekeleza kazi zake katika kipindi cha mwisho mwisho, ikiwa ndiye rais wa taifa na kiongozi wa taifa aweze kusikizwa kwa umakinifu zaidi ili taifa letu la Kenya lipate kukanyanga hatua na malengo ambayo ameweza kupanga dhidi ya kupigana na ufisadi. Hii ni baada ya naibu wa rais William Samoei Ruto kuzunguka kote nchini akienda makanisani pamoja na matanga, ikiwa ni kupiga siasa bando zindi akiwa wanavutana. Hizi ni cheche baina yake kinara upinzani Raila Odinga pamoja na naibu wa rais, baada ya kusema ya kwamba wao mwaka wa 2022 hawapigi siasa, lakini bado uzungukaji na ziara zao zinaonyesha vizuri maana tosha kuwa ni siasa za mwaka 2022 wanapiga dhidi ya kupigana na Wanakenya, ambapo wakati huu haupaswi kupigwa siasa, bali ni wakati wa kutekeleza kazi kama naibu wa rais pamoja na rais wa taifa. Kiongozi wa mama katika jimbo la kaunti ya Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza aweza kusema ya kwamba atashirikiana na taifa la Kenya mradi pia kuokolea wale wote ambao hawajiwezi na pia kujenga vital revenue ambayo inajulikana kwa lugha ya Kiingereza ili kusaidia wasiojiweza, wajane pamoja na mayatima. Ikiwa kiongozi wa mama katika jimbo la kaunti ya Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza ameshirikiana na mkuu wa Yela Mheshimiwa Mpuru Aburi kumsukumia maswali Mheshimiwa Gavana wa Meru Kiraitu Murungi, je, ufugaji wa inzi pamoja na wengine wakifuga ng'ombe kuna faida gani? Hii ni baada ya Gavana wa Meru Kiraitu Murungi kujibu ya kwamba kufuga inzi kwake hiyo ni kumaanisha wao wanapiga siasa. Hii ni baada ya mkuu seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi kumwambia Mheshimiwa Gavana Kiraitu Murungi, hii sio siasa bali ni swali unapaswa kujibu direct. Kwa maana hii Gavana wa Meru Kiraitu Murungi amesisitiza kusema ya kwamba yeye ana bundi Bali wakati wake ni wa kutekeleza kazi zake. Hii ni baada wakazi katika jimbo hilo la kaunti ya Meru kusema ya kwamba kazi zake gavana wa Meru Kiraitu Murungi hazipatikani. Ni baada ya muda wa mwaka mmoja hadi kampeni ziishe, Mheshimiwa gavana mstaafu Mheshimiwa Peter Munya kusema ya kwamba yeye katika kipindi chake cha kwanza ambapo aliongoza katika taifa letu la Kenya na katika kaunti ya Meru alitekeleza miradi mbalimbali. Ni baada ya kuzindua nyasi ya kifahari kutoka nje ya nchi, baada ya kujenga jumba la kifahari katika Koromone Market Open Air, baada ya kunyorosha kaunti ya Meru kupatikana kukosekana wale walaghai na pamoja na wezi pamoja na wajambazi ambao walikuwa wamechacha katika kaunti hiyo, na hapo ndipo tulivu na amani ilipokea. Hii ni baada ya kaunti ya Meru kumsifia gavana mstaafu baada ya kusema ya kwamba kazi zake gavana wa Meru Kiraitu Murungi aliyekuweko hadi kwa sasa hazipatikani. Nikiendelea na taarifa zetu ni ya kwamba kinara upinzani pamoja na naibu wa rais wapiga siasa za mwaka 2022 ili baada ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kusema ya kwamba wakati huu sio wakati wa kupiga siasa bali ni wakati wa kutekeleza kazi zao katika kipindi cha mwisho mwisho. Nikimalizia taarifa zetu ni ya kwamba mkuu wa chama cha Yela Mheshimiwa Mpuru Aburi pamoja na Seneta Mithika Linturi wamsukumia gavana wa Meru maswali. Je, ufugaji wa inzi pamoja na ufugaji wa ng'ombe inaeleweka? Hii ni baada ya kumuuliza maswali tofauti tofauti. Gavana Meru akasema ya kwamba yeye katika neno la Mungu linasema ya kwamba yeye akiguzwa ama linasema ukipatiwa ama ukinyang'anywa koti peana hata shati. Hii ni baada ya kupeana mfano huu katika ukumbi wa kaunti ya Meru akisema ya kwamba yeye akinyang'anywa shati, akinyang'anywa koti atapeana pia shati. Sijui mtazamaji, kwa maana hilo ni jambo zaidi ya jambo. Nikimalizia taarifa zetu ni ya kwamba kinara wa filamu za Kiswahili hapa nchini Mr. Harun Ntungai amuunga rais wa taifa Uhuru Kenyatta dhidi ya kupigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Swali ni je, nikiondoka studioni, je, watu ambao walichaguliwa ili kutekeleza kazi zao katika kipindi ama kuongoza taifa la Kenya kweli kitaeleweka kama wao wamegeuka taifa mpaka usorotaji na gharama ya maisha ikapanda? Wengine wanauliza maswali tofauti tofauti hapa studioni wakisema ya kwamba arafa zao ni kumaanisha wao watashirikiana na gavana wa Meru Kiraitu Murungi katika maswali tofauti tofauti. Nikiangalia katika arafa zetu moja kwa moja ni kuwa wengi wanasema gavana wa Meru Kiraitu Murungi azidi kutekeleza kazi zake ili kazi zake zipatikane. Hii ni baada ya mheshimiwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi kusema ya kwamba yeye hataki siasa na bado yeye hataki kufanya maneno tofauti tofauti ikiwa ataweza kushirikiana pamoja na wao. Rais wa taifa Uhuru Kenyatta naye kuungwa na Wanakenya asilimia 100 kushirikiana na kupigana na ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na mtazamaji, sina bundi, muda wangu umenipa kisogo katika muda wangu studioni, ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2019. Mimi na wako Bwana Haron Ntungai katika studioni. Nambari zangu za rafa ni 2242. Tupatanapo siku Jumapili ijayo, nitakuletea mengi zaidi, na hii ni runinga ya Citizen.